Mimi kwa majina naitwa Engineer Kambarage Steven Masatu Wasira. Nimekuja hapa ofisi za CCM Bunda. Leo tumechukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Bunda mjini. Mimi kwa uzoefu wangu ni mwana CCM. Nimewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuanzia 2012 2017. Tumekiwakilisha chama chetu vizuri katika nafasi mbalimbali. Hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, uchumi na mipango. Mimi ni engineer, ni mfanyabiashara, lakini ni mdau wa maendeleo. Sababu za mimi kugombea ubunge ni kwa sababu jimbo letu linahitaji wana makada ambao wanafahamu shida za wananchi, shida mbalimbali, matatizo yao, tuweze kusaidiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuleta maendeleo katika jimbo letu la Bunda. Jimbo hili ni kongwe, linahitaji vijana kama sisi. Leo nimeamua kuchukua nafasi hii kutumia taaluma yangu, uzoefu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa jimbo la Bunda mjini. Nitajaza fomu hii kufikia jioni itakuwa tumeirudisha. Tunajua kuna miongozo na vikao, kwa hiyo tutasubiri vikao vianze kukaa, vifanye mchujo, vipitie majina yetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama atatusaidia na sisi tutafika, basi tutakuwa watu tuko tayari kufanya kazi na kutumika kwa wananchi wa Bunda mjini. Asanteni sana kwa kufika. Asanteni sana, mtuombee sisi katika safari yetu ya siasa, na sisi tumeamua tusiwe nyuma, tumeamua kuingia ndani katika mchakato mzima.
Mchakato wa chama kwenye uchukuaji wa fomu umeridhika nao?
Nimeridhika na mchakato wa chama. Chama chetu kilikaa kikafanya mabadiliko ya katiba tarehe 18 Januari, kikaruhusu viongozi wengi wa jumuiya, mabalozi. Kwa hiyo sasa hivi wigo mkubwa sana umepanuliwa wa waamuzi wa nani atakuja kuwakilisha. Kwa hiyo kimsingi ninaridhika kwamba tutaenda kupata viongozi ambao wanakubalika na jamii na watakuwa wako karibu kufanya kazi ya serikali na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia 2025 hadi 2030.
Mheshimiwa Samani, wewe ni mtoto wa aliyekuwa mbunge hapa kwa miaka mingi sana, na umesema wewe unataka kugombea uweze kumaliza matatizo ya wananchi.
Karibu. Ndio.
Je, unaweza kueleza Watanzania kwamba kiongozi aliyokuwepo ambaye ni baba yako ambaye si makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Bara hakutekeleza chochote kile na wewe unaweza kuja kukifanya?
Swala la nani amekuwa, kwa sababu jimbo la Bunda limewahi kuongozwa na viongozi wengi, ni kweli kwamba makamu wetu aliwahi kuwa kiongozi wa jimbo hili, na mimi kupitia hapo nimejifunza kwa ukaribu shida mbalimbali ambazo zimekuwepo kwa kipindi kile. Mzee Mkapa alisema kila kitabu na zama zake, zama hizi naziona ni za vijana. Tuko tayari na sisi kuendelea.